Kitu kingine ambacho kipo katika moduli hii ambacho tunapenda mfahamu kuwa kipo ni haki ya mzabuni anayependekezwa kupewa tunaita tuzo ama award ya zabuni husika kuweza kujoin ama kushiriki katika rufaa iliyoletwa. Haki hii ya mzabuni iko kwa mujibu wa sheria na mujibu wa kanuni zinazoongoza ushughulikiaji wa malalamiko na rufaa mbele ya PPAA. Imetambua kwamba mzabuni mshindi aliyependekezwa kupewa tuzo anaweza kuathirika na uamuzi unaoweza kutolewa na PPAA. Kwa hiyo sheria imetoa haki kwa mzabuni huyu kuweza kuomba kuwa sehemu ya wahusika wa shauri. Kwa hiyo hili pia tumeliangalia katika moduli yetu hii ambayo tumeitengeneza. Kwa hiyo definitely yule mzabuni ambaye amependekezwa kupewa zabuni anapata naye namna ama anapata nafasi ya kuweza kuomba kushiriki katika rufaa. Labda mnaweza ukajiuliza kwamba mzabuni huyu ambaye amependekezwa kupewa zabuni ni kwa namna gani yeye anaweza kuathirika na rufaa iliyoletwa na kampuni nyingine dhidi ya taasisi nunuzi. Labda tu niseme kwamba sababu za rufaa huwa zinaweza kuwa mbalimbali, tofauti tofauti, lakini moja kati ya sababu za rufaa zinaweza kuwa mzabuni anayependekezwa kupewa zabuni husika hana uwezo wa kuifanya kazi hiyo, labda kwa kuwa katika industry hii ana experience ya mwaka mmoja, labda requirement ilikuwa ni experience ya miaka 3 au miaka 5. Na wazabuni ama wafanyabiashara mlioko hapa mtakubaliana na mimi kwamba mlioko katika business line fulani ama sekta fulani huwa mnafahamiana uwezo wenu, unajua nani ni competitor wako, nani ana uwezo wa kufanya nini ama kutokufanya nini. Kwa hiyo baadhi ya malalamiko ama rufaa ambazo zinafika mbele ya mamlaka ya rufani zinahusiana na wazabuni wengine kupinga uamuzi wa taasisi nunuzi kutaka kutoa zabuni kwa kampuni fulani. Mara nyingi ndio tunamuita successful tenderer ama mzabuni anayependekezwa kupewa zabuni. Kwa hiyo sheria imetambua kwamba mzabuni huyu anayependekezwa kupewa tuzo anaweza kuathirika na maamuzi ya PPAA. Kwa hiyo anaruhusiwa kuomba kushiriki katika rufaa iliyowasilishwa. Sasa mzabuni huyu atashiriki ama atawezaje kujiunga na rufaa iliyoko PPAA kupitia huu mfumo wetu? Kitakachotokea ni kwamba once tutakapopokea malalamiko, yani PPAA itakapopokea rufaa kutoka kwa mzabuni, na pale ambapo katibu mtendaji atatoa taarifa ya uwepo wa rufaa kwa taasisi nunuzi, na yule mzabuni aliyependekezwa kupewa kazi atapata notification kwamba zabuni hii uliyopendekezwa kupewa inalalamikiwa, na hivyo una nafasi ya kuweza kuomba kushiriki katika mchakato wa rufaa hii husika. Kwa hiyo atakapopokea ile notification kutoka kwa PPAA inayompa actually nafasi ya kuweza kujoin katika rufaa, atatakiwa kwanza aangalie kwamba je, ataweza kujoin katika mazingira yapi. Lakini kilichopo kwenye mfumo sasa kinamwezesha mzabuni huyu anayependekezwa kupewa zabuni kuweza kuomba kujiunga katika rufaa pale ambapo taasisi nunuzi nayo imeshawasilisha majibu ya hoja za rufaa. Kwa hiyo ile notification itamwambia una haki ya kujiunga katika rufaa hii, ila utatakiwa usubiri kipindi cha siku 5 za kazi mpaka pale taasisi nunuzi atakapokuwa amewasilisha majibu ya hoja za rufaa. Kwa hiyo huyu mzabuni atatakiwa tu kusubiri kwamba sasa nasubiri taasisi nunuzi wajibu ndani ya siku 5 za kazi, na mimi nina interest, nitawasilisha maombi au maelezo yangu ya kwa nini natakiwa kuwasilisha sorry, kujiunga katika hoja, sorry, kujiunga katika rufaa hii ambayo imewasilishwa na mzabuni mwenzangu. Kwa hiyo hii pia iko covered katika system yetu ambayo moduli yetu ambayo tumeiandaa ili yule mzabuni haki yake namna moja ama nyingine isije kuathirika. Na atakapopata ile notification na atakapopata majibu kutoka kwa taasisi nunuzi kwamba sasa taasisi nunuzi imeshawasilisha majibu ya hoja za rufaa, kwa hiyo window kwenye mfumo wetu kwenye moduli yetu ya hii e-complaint itafunguka na kumruhusu mzabuni huyu kuweza kuwasilisha maelezo yake kwa maandishi kwa nini anataka kujiunga katika rufaa na kufafanua kwa namna gani anadhani hoja za rufaa zinaweza kuathiri haki yake katika ushindi wa zabuni aliyoupata. Kwa hiyo hii item ni ndogo tu, haina mambo mengi, lakini pia nayo imekuwa considered na imekuwa included katika moduli yetu ya kupokea na kushughulikia rufaa kupitia mfumo wetu wa ununuzi kwa njia ya kielektronic. Lakini pia item nyingine ambayo iko very crucial na imekuwa considered katika moduli hii inahusiana na zoezi zima la application for extension of time. Labda tu niulize hapa watumishi wenzangu wa serikali na wafanyabiashara, nani anajua kwamba sheria inaruhusu mzabuni kuwasilisha maombi ya kuomba kuwasilisha rufaa nje ya muda uliowekwa kwenye sheria? Tunajua kwamba hiyo haki ipo, tupungiane kama tuko sawa. Tuko ambao tunafahamu kabisa. Sheria yetu ya ununuzi wa umma imetoa haki kwa mzabuni ambaye alikuwa ana haki ya kuwasilisha rufaa, lakini kwa sababu zilizo nje ya uwezo wake alishindwa kufanya hivyo kwa wakati. Tukirudi katika sheria yetu ya ununuzi wa umma tunayotumia sasa, inasema mzabuni anaweza kuomba extension of time to file an appeal out of time endapo alikuwa mgonjwa ama alikuwa nje ya nchi ama kama atawasilisha sababu nyingine zozote zinazoweza kuwa na mashiko. Sasa hapa sababu nyingine zozote, ama ukisema alikuwa mgonjwa, najua watu watasema kampuni haina mtu mmoja, ina watu wengi, lakini je, kama ni sole proprietor? Kwa hiyo vyote hivi viliangaliwa katika sheria, hivyo kutoa haki kwa mzabuni aliyechelewa kuwasilisha rufaa kwa wakati kuweza kufanya hivyo, kuomba muda kuwasilisha rufaa yake nje ya muda ulioainishwa kwenye sheria. Lakini hapa tu labda nitoe angalizo pia, hizi applications for extension of time ili mzabuni aweze kufaili rufaa na zenyewe zina time limit, haziko free. Mzabuni yule ambaye amechelewa kuwasilisha malalamiko yake, sorry, kuwasilisha rufaa yake mbele ya PPAA anatakiwa kuomba extension of time ya kuwasilisha rufaa nje ya muda ndani ya siku 7, kwamba ile extension of time haiko unlimited, nayo pia imefungwa. Rufaa inatakiwa ije ndani ya siku 7 za kazi. Umechelewa for whatever reasons, sheria inakupa siku nyingine 7 za kuweza kuomba extension of time ili uweze kuwasilisha rufaa yako nje ya muda ulioainishwa kwenye sheria. Na kwa nini sheria ina muda mfupi, hautoi muda mrefu kwa ajili ya uwasilishaji wa maombi haya ya extension of time? Ni kufanya michakato ya ununuzi isichukue muda mrefu, lakini mwisho wa siku tukajikuta tunashindwa kutekeleza majukumu yetu, majukumu ya serikali katika kutekeleza miradi yake. Kwa hiyo ndio maana hata time limit ya ushughulikiaji wa malalamiko ni ndogo ukilinganisha na maeneo mengine ambako kuna michakato ya kutafuta na kupata haki. Kwa hiyo turudi kwenye swala zima la extension of time. Tunasema sheria inampa haki mzabuni ambaye amechelewa kuwasilisha rufaa yake kuomba nyongeza ya muda ya kuweza kufanya hivyo. Na mzabuni atatakiwa kufanya nini? Procedure zetu ni zile zile za kawaida. Atatakiwa tu kuingia kwenye akaunti yake, atatakiwa kuselect inayohusiana na mambo ya rufaa, appeal and complaint menu, na atatakiwa kubonyeza kitufe kinachosema ongoing complaint kwa sababu kitakuwa kiko pale, kitamwezesha yeye sasa kuingia katika button itakayomwezesha itakayokuwa imeandikwa tender a complaint. Akibonyeza hiyo button pia litafunguka dirisha, na lile dirisha litakuwa na tunaita ka slot au ka button kameandikwa request extension of time. Kwa hiyo atatakiwa kubonyeza hicho kitufe ili aweze Kuwasilisha sasa maombi yake yatakayomwezesha yeye kusema sababu za msingi kwa nini hakuweza kuwasilisha rufaa yake ndani ya muda uliopangwa kwenye sheria. Naomba tu play hii video hapo. Kwa hiyo tunaona huyu ni mzabuni ameingia kwenye akaunti yake, anakwenda kwenye appeal and complaint, anachagua tenders, atakwenda kuandika ile specific tender, kwa sababu tunafahamu wazabuni mnashiriki kwenye tenda nyingi, kwa hiyo ni vizuri ukaichagua kwa kuisearch pale kwa kuandika specific tender unayotaka kuilalamikia. Utabonyeza hapo respond. Definitely itabidi utueleze kama tulivyofafanua awali kwamba hii rufaa yako ina base katika hatua gani ya mchakato wa zabuni. Ukifungua itakuonyesha kwamba ulishawahi kuwasilisha malalamiko kwa afisa masuhuli na ukapatiwa majibu, lakini itakupeleka kwenye kitufe kimeandikwa extension of time, request extension of time. Ukikibonyeza hiki kitufe sasa kitafunguka. Of course kitakuonyesha kwamba ili uweze kuwasilisha ombi la extension of time kuna gharama za kulipa ambazo kwa sasa ni shilingi 300,000. Alafu ukishakubaliana na haya matakwa itakupeleka sasa moja kwa moja katika eneo ambalo unaweza kuandika sababu zako za kwa nini unaomba upewe nyongeza ya muda. Lakini kama una kiambatanisho utaweka, then utahifadhi taarifa zako na utabonyeza kitufe cha yes kukubaliana na kila kilichopo, na fomu hii itatokea ambayo definitely itakuonyesha wewe unaomba extension of time. Lakini ili iweze kufika PPAA, kama ilivyo kawaida tunavyoweka taarifa zetu zingine, lazima uweke key phrase. Ukiweka key phrase definitely unakuwa tayari umeshakamilisha rufaa yako, sorry, umeshakamilisha maombi yako ya kuwasilisha rufaa nje ya muda, na unakuwa umesign hiyo document na itafika PPAA. Kwa hiyo hiyo ndio procedure kwa kifupi mzabuni anayoweza kuifanya endapo amechelewa kuwasilisha rufaa yake ndani ya muda ulioainishwa kwenye sheria. Kwa PPAA akipokea hii request, anachotakiwa kufanya na yeye ni kumfahamisha taasisi nunuzi kwamba kuna mzabuni anaomba nyongeza ya muda ili awasilishe rufaa nje ya muda ulioainishwa kwenye sheria, na taasisi nunuzi itatakiwa kuwasilisha majibu ya maelezo yale yaliyotolewa na mzabuni ama tendara anayetaka kuleta rufaa nje ya muda. Lakini taasisi nunuzi yeye akipokea notification hii kwamba kuna hoja zilizoletwa na mzabuni kuhusiana na maombi ya uwasilishaji wa rufaa nje ya muda, kama kawaida ata-assign jukumu hili kwa maafisa wake, na maafisa wake ili waweze kulifanyia kazi zoezi hili kama kawaida watatakiwa pia nao waingie katika accounts zao zilizoko kwenye mfumo ili kuweza kuona ni jukumu gani ametakiwa kulifanyia kazi, na hivyo kuandaa kama kwenye swala hili la extension of time majibu ya hoja ambazo mlalamikaji analeta na kujaribu kujustify kwa nini hakuwasilisha rufaa yake kwa wakati. Labda tu play hiyo video tuone sasa majukumu ama namna ambavyo afisa anayekuwa assigned jukumu la kujibu hoja za application for extension of time anachotakiwa kufanya. Kwa hiyo tusimame kidogo. Hizi nimegundua kwamba hatuwezi kuona kutoka, tuoni vizuri eh? Kwa ambao tunaangalia moja kwa moja, tunatumia vifaa vyetu vya mkononi tunaona au hatuoni pia? Haipo kabisa. Tuna namna wanaweza kuona, kwa sababu kama hawaoni watashindwa kuangalia.
Mwezeshaji, presentation imeshapanda kwenye mfumo wa SMS. Wanazoziulizia ni zile video ambazo nadhani tutazifanyia utaratibu wa kuweza kuzipata baada ya mafunzo haya.
Asante kwa ufafanuzi. Tutalifanyia kazi ili muweze kuwa nazo kwa ajili ya urahisi wa rejea, naamini, si ndio eh? Sawa. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuelezea kwamba tukiangalia Tukiangalia katika hii window iliyofunguka, kuna vitu tofauti tofauti vilivyoainishwa vinavyohusiana na malalamiko. Kwa mfano, kuna hii inaitwa ongoing extension of time application. Ni kakitufe kako pale, ina maana ili taasisi nunuzi uweze kujibu hoja zako zinazohusiana na maombi ya application for extension of time, lazima ubonyeze hicho kitufe. Ukienda hapo ndio utakutana na zabuni ambazo wazabuni wanaomba kuongezewa muda wa kuwasilisha rufaa. Kwa hiyo ni vyema ukikibonyeza ndipo kitakapokupeleka kuweza kuona ni mzabuni yupi anaomba extension of time na kwenye zabuni ipi ili aweze kuwasilisha rufaa yake. Definitely mtaalamu ataona taarifa zote ambazo zimewasilishwa, lakini ataweza kuandika majibu ya hoja ama maombi ya extension of time. Niwape tu mfano mmoja. PPAA siku moja imewahi kupokea, tusimame kidogo, imewahi kupokea application for extension of time. Mzabuni aliomba kuwasilisha rufaa yake nje ya muda, lakini sababu aliyoileta kwa nini hakuweza kuwasilisha rufaa kwa wakati, alisema katika kipindi kile cha kuwasilisha rufaa kwa mujibu wa sheria alishindwa kufanya hivyo kwa sababu alikuwa amepata msiba. Kwa hiyo kusupport taarifa zile alizoziwasilisha kwamba alikuwa amepata msiba, aliambatanisha tiketi za basi kwamba nilisafiri kwa tiketi hii, nilirudi kwa tiketi hii. Kwa hiyo mimi nilipokuwa nimesafiri hapa katikati nilikuwa nimefiwa na mzazi, ndio maana sikuweza kuwasilisha rufaa yangu kwa wakati. Waulize washiriki ili uweze kuthibitisha taarifa labda ya msiba na vinginevyo, kitakachoweza kutusaidia as a justification kwamba kweli ulipata msiba. Nimetoa mfano kwamba hayo ni moja kati ya mazingira ambayo watu wanaweza kutumia vitu. Ni mazingira mbalimbali yanaweza kusemwa kwa sababu ni sababu zipi zinakufanya uombe extension of time, lakini mwisho wa siku kama alivyoelezea mwenyekiti wetu wa session kwamba PPAA itaangalia uhalali wa kile unachokiwasilisha katika kuthibitisha hoja yako au maombi yako ya extension of time. Kwa hiyo mzabuni, sorry, huyu ni PMU akishajibu hoja za muomba extension of time, pia ataandika ni kina nani watashiriki katika hili shauri litakapokuja kusikilizwa ombi hili la extension of time. Kwa hiyo atawasilisha taarifa za watumishi ambao definitely wako conversant na zoezi zima la mchakato huo wa ununuzi, ambapo endapo extension of time itakubaliwa, basi rufaa katika zabuni hiyo inaweza kuwasilishwa. Lakini pia atajibu nafuu zinazoombwa na mleta maombi ya extension of time, na ataandika yeye anaomba nini pia kiweze kufanyika. Lakini pia ataambatanisha kama kuna nyaraka zozote zinazohitajika, atasevu taarifa zake na ataziwasilisha kwa afisa masuuli ili na yeye aweze kupitia majibu haya ya maombi ya extension of time. Kwa hiyo hiyo ndio procedure ambayo accounting officer anaweza kufanya anapopokea maombi ya extension of time. Atamwassign mkuu wa kitengo cha manunuzi ama afisa alipo, lakini afisa naye ataandaa majibu. Akishaandaa majibu ya maombi yale atayawasilisha kwa accounting officer, ambaye pia accounting officer akikubaliana na majibu yaliyowasilishwa na wataalamu wake, basi atawasilisha majibu ya hoja zile PPAA, na PPAA ikipokea majibu ya hoja kutoka taasisi nunuzi itaandaa tarehe ya kusikilizwa shauri. Wahusika katika shauri watafahamishwa, na baada ya kuwasikiliza na kuangalia ushahidi uliowasilishwa, PPAA itatoa maamuzi yake kuhusiana na maombi ya extension of time.
Na kama maombi yale ya extension of time yatakubalika, basi mfumo utamruhusu mzabuni anayeomba extension of time kuweza kuwasilisha rufaa yake. Sasa kwa kuwa anakuwa amesharuhusiwa kuwasilisha rufaa yake nje ya ule muda uliowasilishwa kwenye sheria. Naomba tuangalie hii video kama itaweza kucheza. Kwa hiyo huyu ni mzabuni aliyoomba extension of time. Ameingia sasa kwenye akaunti yake, anaenda kuangalia kwenye maombi yake yale extension of time. Ataona kwamba amekubaliwa. Kwa hiyo anachoweza kufanya ni nini? Anachoweza kufanya ni kubonyeza hicho kitufe kitakachomruhusu yeye kuweza kuwasilisha rufaa yake PPAA ndani ya ule muda ulioainishwa katika sheria. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo basi mzabuni tu atatakiwa kufuata zile taratibu za awali za kuweza kuwasilisha rufaa kama tulivyozifafanua katika slides zilizopita. Lakini kitu kingine ambacho pia kiko katika moduli yetu hii ni uwezo wa taasisi nunuzi kuomba kuset aside decision ambayo imetolewa na PPAA kwa kusikilizwa shauri upande mmoja. Taasisi nunuzi tupo? Taasisi nunuzi tupo? Tunajua kwamba sheria inatupa haki ya kuomba kuweka pembeni uamuzi wa PPAA uliosikilizwa, uliotolewa kwa kumsikiliza mleta rufaa peke yake bila ya ninyi kuwepo katika shauri. Tuko sawa hapo au nieleze kwa undani kwamba ni mazingira gani yanaweza kupelekea swala hili? Kuna tuliowahi kutumia jambo hili kuomba extension, sorry, kuomba kuset aside maamuzi ya PPAA kwa sababu yametolewa kwa kusikiliza shauri upande mmoja. Ni kitu kigeni. Basi naomba nifafanue kidogo. Kwa mujibu wa sheria iliyopo sasa hivi na kanuni zinazotuongoza katika kushughulikia rufaa zinazotokana na migogoro ama michakato ya ununuzi wa umma, taasisi nunuzi anayo haki ya kuweza kuomba PPAA iweze kuweka pembeni uamuzi uliotolewa kwa kusikiliza shauri upande mmoja. Na hii inaweza kutokea katika mazingira gani? Hii inaweza kutokea pale ambapo mzabuni anakuwa amewasilisha rufaa na taasisi nunuzi katakiwa kujibu hoja za rufaa na ukatakiwa kufika mbele ya PPAA kwa ajili ya siku ya usikilizaji wa shauri, lakini kwa namna yeyote ile ama kwa bahati mbaya unajikuta hukuweza kufika tarehe ya kusikilizwa shauri, akawa amefika mzabuni peke yake. Kwa hiyo PPAA itakachokifanya, na ndivyo ilivyo kwa mujibu wa kanuni, itamsikiliza yule mleta rufaa na kutoa uamuzi katika rufaa husika kwa kusikiliza kile kilichowasilishwa na mleta rufaa. Kwa hiyo endapo taasisi nunuzi utapokea uamuzi wa PPAA uliotolewa kwa kumsikiliza mleta rufaa bila wewe taasisi nunuzi kuwepo katika shauri hilo, sheria inakupa haki ya kuomba kuwekwa pembeni kwa uamuzi wa PPAA wa kusikiliza shauri upande mmoja, ila unatakiwa kufanya hivyo kwa kuonyesha sababu za msingi zilizokufanya usihudhurie siku shauri lilipopangwa. Kwa hiyo hiyo ni haki iko katika sheria kwamba taasisi nunuzi inaweza ikawasilisha maombi ya kuweka pembeni uamuzi uliotolewa kwa kusikiliza shauri upande mmoja. Sasa kwa upande wa taasisi nunuzi, nani anaweza kuanzisha mchakato huu wa kuomba kuweka pembeni maombi ya PPAA, sorry, kuweka pembeni decision ya PPAA iliyotolewa kwa kusikilizwa upande mmoja? Ni afisa manunuzi ambaye anahusika na mchakato wa zabuni husika, na anaweza kufanya hivyo kwa kuingia tu katika akaunti yake, lakini atakwenda kule kwenye sehemu ile inayohusika na complaint and appeal management, Akifika kule atakutana na menu inayosema ex parte decision, na akifungua ile menu ya ex parte decision ataweza kuona orodha ya maamuzi yaliyotolewa kwa kusikiliza shauri upande mmoja yanayohusiana na tenda zilizochakatwa na taasisi yake. Na katika hili niseme tu kwamba sio mara zote PPAA inaweza labda ikatoa uamuzi kwa kusikiliza upande mmoja na taasisi nunuzi labda hujaja, kwa hiyo ukajikuta kwamba labda za kesi ile umepoteza. Inawezekana hujaja kwa sababu moja au mbili, lakini hata kile ulichokuwa umekiwasilisha kwa maandishi kikaweza kubeba hoja za rufaa yako. Kwa hiyo ukajikuta kwamba pamoja hukuweza kufika kwenye shauri, labda hii ex parte decision inayotolewa inaweza isiwe ina madhara kwako. Kwa hiyo window hii ilivyotengenezwa inakuruhusu kuchagua katika orodha ya ex parte decisions zilizotolewa dhidi ya taasisi nunuzi, ni tenda ipi ambayo ex parte decision yake unadhani inatakiwa iombewe maombi ya kuwekwa pembeni uamuzi ule, ili shauri liweze kusikilizwa kwa pande zote mbili kuweza kufika siku ya kusikiliza shauri. Labda inawezekana ikawa iko tu technical kwa sababu imekaa kisheria sheria, lakini pia ndio requirement ya sheria tulio nayo. Kwa hiyo jukumu la huyu afisa ununuzi ambaye anataka kuomba ex parte decision, akishaingia kwenye akaunti yake atachagua zabuni ambayo anataka kuomba kuweka pembeni kwa uamuzi wa PPAA uliotolewa kwa kusikiliza shauri upande mmoja, na hivyo afisa huyu atapata sehemu ya kuweza kuandika taarifa zake ama maelezo yake kwamba kwa nini taasisi nunuzi haikufika siku ya shauri na inaomba remedy ipi ama nafuu ipi PPAA iweze kuitoa. Kwa hiyo afisa huyu akishamaliza kuandaa taarifa zake katika mfumo ataiwasilisha kwa mkuu wake ambaye tunasema ni HPMU, ambaye naye ata review na kuona kama imekaa sawa. Labda tu play hii video kidogo. Kwa hiyo tunaona huyu ni procurement officer anataka kuanzisha maombi ya kuomba kuset aside ex parte decision. Atafungua tenda, zitakuwa ziko tenda kadhaa ambazo labda ex parte decisions zilitolewa kuhusiana na tenda hizo, lakini iko moja labda ile ex parte decisions wao hawajaridhika nayo, kwa hiyo wanaamua kuanzisha mchakato huu wa maombi. Kwa hiyo mfumo utamletea kama kawaida requirements zilizopo kwamba ukitaka kuomba ex parte decision kuna fee unayotakiwa kulipa. Kwa hiyo mfumo utamruhusu mtaalamu huyu wa manunuzi ataandika maombi yake, kwa nini wanaomba kuset aside ex parte decision iliyotolewa na PPAA kwa kuonyesha sababu, na ataandika ni nafuu gani anazoomba. Lakini baada ya hapo kama kuna kiambatanisho chochote pia ataweka, kisha atasave taarifa zake ili tuweze kuwa na record kwenye mfumo wetu, na akishabonyeza kile kitufe cha ndio, basi itakwenda kwa mkuu wake, labda ni mkuu wa kitengo cha manunuzi, ili naye aweze kupitia kwamba maombi haya ya kuomba kuset aside ex parte decision kama yamekaa sawa. Lakini pia to play hiyo video. Lakini pia mkuu wa kitengo cha manunuzi naye akiyapitia maombi yaliyoletwa na afisa kwamba tunaomba ex parte decision kwenye uamuzi huu ambao labda una madhara kwa taasisi nunuzi, HPMU naye atapitia taarifa za zabuni hii, hali kadhalika na maombi ama maelezo ama hoja za kuomba ex parte decision kama zilivyoandaliwa na mtaalamu. Lakini akikubaliana na kile kilicholetwa mbele yake, basi atatoa go ahead ili mtaalamu ili Atatoa go ahead ili maombi haya ya kuomba ex parte decision yaweze kumfikia mkuu wa taasisi, naye akiridhia yaweze kuwa submitted kwenda PPAA. Kwa hiyo hii ndio procedure ilivyo katika hii moduli yetu. Sasa tuone accounting officer kama naye ataridhika na ushauri wa wataalamu kwamba hii decision iliyotolewa kwa kusikilizwa upande mmoja itatuumiza. Kwa hiyo sisi tunashauri tupeleke maombi haya ex parte decision PPAA ili tuwaombe waweke pembeni uamuzi wao, wakubali kutusikiliza pande zote mbili. Kwa hiyo afisa masuhuli naye atasoma kilichoandikwa na wataalamu, akikubaliana na kinachopendekezwa basi ata approve, then na yeye atatakiwa kuwasilisha maombi haya yaje PPAA kwa kusubmit kwa mujibu wa utaratibu ulivyo wa kuwasilisha taarifa katika mfumo wetu wa NeST. Kwa hiyo mfumo wetu actually umezingatia haya yote ambayo yamewekwa kwenye sheria ili kuweza kutoa haki kwa yeyote ambaye anahitaji kupata haki kupitia mchakato fulani wa zabuni, ili asikwame kufanya hivyo kwa sababu tu labda kuna baadhi ya vitu havikuzingatiwa wakati wa uandaaji wa moduli. Kwa hiyo kwa hatua hii sasa hivi ambavyo vinaonekana ni msingi vilikuwa vikitumika katika michakato yetu ya kawaida ya kupokea na kushughulikia rufaa vimejumuishwa katika moduli yetu hii ya NeST. Hiyo tunasema taasisi nunuzi amekamilisha mchakato wake wa ndani na amekata shauri kwamba mimi nitapeleka maombi yangu PPAA ili waweze kuweka pembeni uamuzi wao uliotolewa kwa kusikiliza shauri upande mmoja. Hiyo taratibu zitakazofuata huku ndani ni zile zile ambapo katibu mtendaji atatakiwa kutoa notification kwa mzabuni akimfahamisha kwamba ile kesi ulioshinda kwa sisi kukusikiliza wewe, taasisi nunuzi imeomba uamuzi wetu uwekwe pembeni na ameleta sababu za msingi za kwa nini hakufika siku ya kusikilizwa shauri. Kwa hiyo mzabuni akipokea taarifa hiyo kutoka kwa PPAA atatakiwa kuleta majibu, kwa sababu taasisi nunuzi itasema labda sikufika siku ya shauri kwa sababu 1, 2, 3, 4, naomba shauri hili lisikilizwe kwa pande zote mbili pamoja. Lakini mzabuni anaweza kuwa na hoja zake kwamba kwa nini shauri hili lisiendelee tena kusikilizwa pande zote mbili. Kwa hiyo naye mfumo umempa nafasi ya kujibu zile hoja ambazo zimewasilishwa. Kwa hiyo tukiplay hii video tutaona mzabuni naye ameingia kwenye akaunti yake. Kama kawaida tutafuata tu ule utaratibu wetu, atachagua appeal and complaint, alafu atabonyeza kile kitufe, moja kwa moja atakwenda kutana na maombi haya ya kuomba kuset aside ex parte decision. Akikutana na hicho kitufe kitamwezesha yeye pia kueleza actually kueleza ni kwa nini anapinga labda hoja za taasisi nunuzi za kuomba kuwekwa pembeni kwa uamuzi uliotolewa kwa kusikilizwa upande mmoja. Kwa hiyo hivi vyote vimekuwa considered katika hii moduli yetu ambayo tumeiandaa ya usikilizaji, upokeaji na ushughulikiaji wa malalamiko. Kwa hiyo baada ya mzabuni kuwasilisha majibu ya hoja za maombi ya kuweka pembeni uamuzi uliotolewa upande mmoja, PPAA itaendelea tu na utaratibu wake wa kawaida wa kuwaita washiriki katika maombi hayo kuweza kufika siku ya kusikilizwa kwa maombi, na mwisho wa siku ni taratibu zile zile ambazo tunazifahamu za usikilizaji wa rufaa ndio zitakazofuatwa, na hatimaye mzabuni atapata taarifa na taasisi nunuzi kwamba aidha maombi yale ya kuweka pembeni ex parte decision yamekubaliwa au la. Lakini kitu kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimalizie tu kwa kuelezea kwa kifupi sana kuhusiana na application for execution. Sheria inaruhusu PPAA kufanya kitu kinaitwa tunakaza hukumu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa lugha sahihi. PPAA tunaruhusiwa kupokea maombi ya yule ambaye ni mshindi ya kukaza hukumu endapo utekelezaji wa uamuzi wa PPAA haukufanyika ndani ya ule muda ulioainishwa kwenye sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa tu nitasema kwa kifupi, lakini vyote vimekuwa included katika hii module yetu. Na hii inatokea wakati gani? Hii inatokea katika eneo lile ama wakati ule ambapo yule mshindi wa zabuni anatakiwa sorry, mshindi wa decision ama aliyepata ushindi kupitia uamuzi wa PPAA anapoona uamuzi wa PPAA hautekelezeki kwa mujibu wa sheria jinsi ulivyotolewa, ana haki ya kuomba kukaza hukumu hii kwa mujibu wa sheria, na anaweza kufanya hivyo sasa hivi pia kupitia mfumo huu wa NeST katika sehemu ile ile inayohusiana na appeal and complaint management. Kwa hiyo ni zoezi ambalo yule ambaye anadhani uamuzi wa PPAA haujatekelezwa kwa wakati anatakiwa tu kuingia katika mfumo kufuata taratibu. Definitely atafika mahali panamuonyesha kwamba anatakiwa kuomba rufaa, sorry, anatakiwa kuomba kukaza hukumu, na kuna actually, ile tunasema module itamuonyesha kwamba sasa uko katika eneo linalokutaka uweze kuomba maombi ya kukaza hukumu. Sasa nisieleze sana na tu play hii video hapa inayoonyesha ni kwa namna gani yule mshindi wa uamuzi wa PPAA anaweza kuomba kukaza hukumu ile inayotolewa na PPAA. Kwa hiyo tuseme labda kwenye hii zabuni, mzabuni ndio ameshinda shauri, atakuja moja kwa moja kwenye kitufe cha appeal and complaint kama kawaida, alafu atakwenda kuchagua ile zabuni ambayo alikuwa ameilalamikia na akapata ushindi dhidi yake. Kwa hiyo atakwenda, itamtaka aseme anataka kufanya nini kwa wakati huo. Definitely taarifa zote zinazohusiana na rufaa zitakuwepo. Kwa hiyo yeye atatakiwa tu kubonyeza hiki kitufe kinaitwa execution of a decree. Ni kitufe kitakachomwezesha mzabuni kuweza kupata form atakayojaza ili kuweza kukamilisha maombi yake yale ya kuomba kukazia hukumu. Na labda tu niseme kwamba taarifa hizi ziko na zinajieleza vizuri tu katika fomu hii kwamba ni vitu gani unatakiwa uvionyeshe ili maombi yako yaweze kufanyiwa kazi na PPAA. Kwa hiyo unatakiwa ujaze taarifa zote kama zilivyoainishwa hapo. Tuipeleke mbele. Kwa hiyo ukishakamilisha kujaza taarifa zako kama kawaida, kama una viambatanisho utaweka, lakini baadaye utatakiwa kubonyeza vitufe vitakavyokuwezesha kusave hizi taarifa ulizozijaza. Utaingiza hizi key phrase kama ilivyo kawaida yetu, tunaweka key phrase ili kuweza kusign documents zetu kwa njia ya kielectronic, and then basi utaweza kubonyeza vitufe vitakavyokuonyesha kwamba tayari document yako iko tayari. Italeta hii form, na definitely hii form ndio itakayokwenda kutokea PPAA. Wataona sasa kuna decree holder ameomba kukaza hukumu. Lakini pia another feature ambayo iko katika eneo hili la application for execution kwenye module yetu inaonyesha kwamba once PPAA atakapopokea maombi haya ya kukaza hukumu, ikimaliza mchakato wake wa ndani, itatoa taarifa kwa wahusika. Definitely kama ni application hii ya kukaza hukumu iko dhidi ya taasisi nunuzi, basi taasisi nunuzi atapata ile notice to show cause, yani itamtaka aje aeleze sababu za kwa nini hakutekeleza uamuzi uliotolewa na PPAA. Kwa hiyo notice hii itamtaka, itaonyesha kwamba anatakiwa kufika wapi, lini na muda gani. Labda tu tubonyeze hii form kama itaweza kuonekana ya notice to show cause.
Ambayo hii sasa itakwenda kwa taasisi nunuzi. Huyu ni accounting officer, amepokea notification kwamba kuna kitu kimeingia kinahusiana na malalamiko. Kwa hiyo atakwenda kwenye akaunti yake ya NeST, atakwenda kwenye dashboard yake, atagundua kwamba kuna rufaa tuliimaliza, lakini kuna kitu kimekuja kuhusiana na rufaa hii. Of course ataona ile form, ataona kumbe kuna mtu ameomba kukaza hukumu juu ya uamuzi uliotolewa na PPAA. Lakini pia akifungua hiyo notification ataweza kuona kwamba kumbe nina changamoto na ninatakiwa kwenda kueleza labda kwa nini sikutekeleza uamuzi uliotolewa kwa wakati. Inawezekana kuna sababu za kutokufanya hivyo, lakini sasa utatakiwa uje utoe ufafanuzi. Na vivyo hivyo yule ambaye amewasilisha maombi na yeye pia atapata notification kwamba maombi haya ya kukazia hukumu uliyoyaleta yanatakiwa yatasikilizwa siku fulani, kwa hiyo unatakiwa kufika. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kifupi hizi ni baadhi ya features ambazo ziko katika moduli yetu ya kupokea na kushughulikia malalamiko kwa mfumo wa kielektronic. Nawasilisha.